Kazi bana. Tuje tufanye kazi.
Content hiyo.
Sisi tunafanya kazi.
Hawa unaowaona hapa ni mashabiki wa Yanga Sports Club na wadau mbalimbali, lakini pia wakiwepo pia mashabiki wa Azam FC ambao walijitokeza kutizama mtanange wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC na Yanga Sports Club katika dimba la Mkwakwani hapa mkoani Tanga, ambapo Yanga Sports Club wameweza tena kutetea ubingwa wao baada ya kumchabanga Azam FC goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Kennedy Musonda. Na kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa, mashabiki walijitokeza kwa wingi kweli kweli katika dimba la Mkwakwani. Yanga walikabidhiwa kombe lao, na sasa hapo mashabiki hawataki kuondoka, wanataka kushuhudia mpaka gari ambalo limebeba wachezaji liweze kuondoka hapa, ndipo na wao waweze kuondoka. Na sisi Mpenja TV tuko hapa na mpaka muda huu tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho wewe unastahili kupata mwanamichezo, kama vile ambavyo siku zote tukikutana tunazungumza michezo kwa ujumla. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe akiwa anaingia kwenye basi tayari kwa kuanza safari kuondoka hapa katika uwanja wa Mkwakwani kuelekea kule katika hoteli ambao walifikia. Kinaona wachezaji pia wakiwa wanapanda hapo kwenye basi kuondoka hapa. Unayemwona hapo ni Joy Lomalisa Mutambala ndio ambaye anaonekana, lakini pia wachezaji wengine yule tunaweza kuwashuhudia Salum Abubakar Salum Sure Boy na viongozi pia wa Yanga wengine wanapanda kwenye basi hili baada ya kutetea ubingwa wao wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Ona Yanga neema imewatembelea kwa msimu huu, nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika, lakini pia bingwa wa ligi kuu ya NBC na pia bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na mambo yako vizuri kiupande wa wananchi Yanga Sports Club. Mashabiki wengi wanashuhudia hapo wachezaji mbalimbali wa Yanga Sports Club na viongozi wakiwa wanaingia kwenye basi kuianza safari kuelekea kule ambapo walikuwa wamekaa kwa maana ya hotelini, na baada ya hapo taratibu zao nyingine ziweze kuendelea. Ligi kwa msimu 2022 2023 ilishatamatika na Yanga kuwa mabingwa, lakini kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu pia Yanga wametetea ubingwa wao kuwa mabingwa kwa mara nyingine tena. Tayari basi hilo ambao wamepanda wachezaji wa Yanga Sports Club pamoja na benchi la ufundi linaondoka hapa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, na hii ni baada ya kumchabanga Azam FC goli 1-0, huku Yanga Sports Club kuibuka kidedea ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, goli pekee lilofungwa na Kennedy Musonda. Naona mashabiki wanachama wa Yanga Sports Club, lakini pia mashabiki wa Azam FC nao walikuwepo hapa kwa wingi kuweza kuhakikisha kila mmoja anashuhudia mtanange huo, na sasa kila mmoja mdogo mdogo anakwenda kuitafuta nyumba yake. Sasa mwenye kwenda maskani anakwenda, mwenye kwenda kazini yeye, na mwenye kwenda nyumbani anakwenda. Shughuli imeishia hapo ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu 2022 2023.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.